Dunia iko pabaya. Saizi kuna wanawake ambao wanakwenda kunyolewa sehemu za siri kwenye masaluni, anavua nguo, ananyolewa. Dunia iko pabovu kabisa, eti hawawezi kujisafisha tena wenyewe. Wewe binti unasumbua, unasema tukuombee upate mume, upate mke, upate mume. Kama wewe mwenyewe kusugua miguu yako saizi umeshindwa, unasuguliwa saluni hayo magaga yako, utaweza kufua shati la mume wako? Ujasiri huu wa sasa ambao binti, ujasiri huu wa sasa ambao binti na mume wake wameoana ndoa mpya, wanaingia wanacheza, wanaangaliana, wanakatika. Walijifunza saa ngapi? Unaweza kugundua kwamba hata watu wengi saizi wanaingia kwenye ndoa wakiwa wamekwisha zini. Tunataka tuanze kuitembea njia hii iliyokataliwa na watu wengi, njia hii ambayo watu wataniita mshamba, mchungaji Abiudi. Watasikia mambo mengi sana ambao waliona ni kawaida, lakini taa imewaka. Njia hii waliimba watu wa zamani wakasema, kuna wimbo mmoja kwa naimba, si njia rahisi. Nimesahau kidogo maneno yake. Imba si njia rahisi. Wazee wa zamani wakaimba wakasema njia hii ni nyembamba inayoenda uzimani. Imesongwa. Imesongwa sana. Unaweza ukaa uko hapo ukazani unaipita, kumbe bado hujaanza kuipita. Unaweza ukaa uko hapo ukazani unaipita, kumbe hujaanza kuipita. Mwambia Bwana niseme nini? Anasema ubiri kwa habari ya maisha matakatifu kwa bidii. Tunahubiri katika kipindi kigumu. Moja, tunahubiri kipindi cha kizazi cha zinaa. Lakini tunahubiri katika kipindi cha kizazi cha ukaidi. Kizazi kinachotaka ishara na miujiza. Kizazi kibaya. Sehemu nyingine Yesu anasema kizazi kiovu. Ni watu wenye mioyo migumu. Wengine wanakwenda kanisani lakini wana mioyo migumu, hawataki kubadilika, wanasali na tabia zao. Yesu alipotuokoa kutoka dhambini hakutaka tuendelee na makosa yetu. Alitaka tuiache makosa yetu, tuifuate njia yake na tuishi maisha ya utakatifu na uaminifu. Kuna kitu kingine kibaya kinaendelea, na baadhi ya ma-MC wengi wana mapepo. Hawa wanaotangaza tangaza mambo ya sherehe, baadhi yao wengi wana mapepo. Na kuna mambo mengine ambayo dunia inaiga ukisasa na Waafrika wanaiga mataifa yaliyoendelea, lakini cha ajabu hawaigi mambo ya maana ya maendeleo, ila wamechukua vitu vibovu vya kuharibu vizazi vyao. Leo hii MC anatangaza kwenye sherehe, anamwambia binti ambaye anafunga ndoa na mume wake, mnaweza mkala na denda mkanyonyana ulimi. Alafu binti na kijana wananyonyana ulimi mbele ya baba na mama waliomzaa. Pindi kibaya, kizazi cha uovu, kizazi cha zinaa, kizazi cha ukaidi. Bado kidogo watu wataanza kuambiana, unaweza ukavua nguo mbele ya mume wako, maana ni mume wako, ukamwonyesha jinsi ulivyoumbika. Maana dunia iko pabaya. Kizazi cha zinaa, kizazi cha ukorofi, kizazi kijuaji, kizazi kibovu. Ngoja tuendelee kufundishana kanisa. Nitakuwa nawafundisha mambo mengi na wale walioko ndani watakuwa wanapona kwa kupitia ibada hizi walioko huko nyumbani. Leo hii mke wa mtu anakaa kwenye boda boda, anachukua mikono yake ile anaiweka mbele ya boda boda, alafu maziwa yake anagusa mgongo wa boda boda, alafu boda boda anafunga breki za mara kwa mara ili zile chuchu ziendelee kumgusa mgongoni. Kizazi cha zinaa. Jua kukaa kwenye bodaboda. Jua kukaa kwenye bodaboda. Bodaboda zinaongezeka. Kijana naye anashangaa, anaona mwenzake akakumbatiwa hivi na lidada. Limekaa naye anatafuta hela, anaongeza bodaboda. Zitajaa kila mtaa. Nini kinafanyika? Mwili wa mwanamke pia au mwili wa mwanaume pia, sehemu mojawapo inaweza kuamsha hisia za ngono ni pamoja na maziwa yake. Tawafundisha. Mungu ameniambia, alafu unapoenda unahubiri kizazi cha zinaa, kizazi cha ukaidi, watakutukana, watakudharau, lakini fundisha. Ni nini kitatokea baada ya huyo mtu kutoka Uyole mpaka Mbalizi? Anaguswa guswa hivi, anagusa mgongo wa mwanaume. Mwanaume kuna kitu kinamtekenya, dereva, na yeye kuna kitu anatekenywa. Huwezi kuyajua mambo haya mpaka tai wake, na taa imewaka. Sema imewaka, nenda kanitangaze kama nuru. Huwezi kuyajua. Huyo binti atakayebebwa kutoka Mbagala mpaka Kariakoo kwenye bodaboda, anayefungiwa breki anaminywa minywa. Mambo haya ni mazito. Sema nenda kawafundishe. Hizo nazo ni dhambi mpya. Wakati mnalalamika, mpaka mchungaji mmoja wa ajabu utaipata na hii clip, unalalamika na wewe unapiga simu kwamba nahubiri mambo gani? Mimi naenda kunyoa, ninasuguliwa, lakini sina mawazo ya zinaa. Mzinifu. Ndio maana unaitetea hiyo dhambi. Nafundisha njia ya ajabu. Fundisha somo linaitwa njia ya ajabu. Hebu soma kitabu kile cha Marko 8 mstari wa 38 tuone ni kizazi tulicho nacho. Marko 8 mstari wa 38. Nafundisha njia ya ajabu. Nafundisha njia ya ajabu.
Kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 38, Biblia inasema, maana kila mtu atakayenionea haya mimi
Kila mtu atakayenionea haya mimi
na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi,
na maneno yangu katika kizazi hichi cha uzinzi na dhambi. Kizazi hichi cha uzinzi na dhambi. Kwa nini kizazi kinakuwa cha uzinzi na dhambi? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo shetani atavianzisha mwanadamu asivigundue, lakini vinazidi kuchochea zinaa. Unafikiri yule binti na yule kijana wanaponyonyana ulimi kwenye liukumbi, hata vijana wengine huko ambao hawajaoa na kuolewa, ambao wako mule kwenye ule ukumbi, na wao wanasikia mwili unasisimka. Mpaka baadhi ya wachungaji wengine, eti wachungaji wa kisasa, wanaiga mambo ya Kimarekani wakati wako Afrika, na wanawaambia mabinti kwenye madhabahu, sasa unaweza ukampa ulimi mume wako. Kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa. Malizia huo mstari.
Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Anza upya, rudia moja, anza upya, kisoma chote.
Anasema Marko sura ya 8 mstari wa 38, maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Ukiona haya kubadilika, ukaona haya kuyasema mambo ya ukweli katika njia hii, na mwana wa Adamu atakuonea haya.
Peke yako kutembea, hii ni njia ngumu sana, si njia ya mazoea, ni njia ya kujikana. Oh, kutembea, kutembea, oh, yeye hurahisisha. Haleluya. Si njia rahisi, mashaka ni mengi, mapigo nayo majaribu, vikwazo viko tele, lakini najua Mwokozi yu pamoja nami. Si njia rahisi, mashaka ni mengi, mapigo nayo majaribu, vikwazo viko tele, lakini najua Mwokozi yu pamoja nami. Oh, la, la, si njia rahisi. Oh, la, nakataa, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito hurahisisha. La, la, haiwezekani kabisa kuingia kirahisi, kutembea kirahisi. Hii ni njia ngumu sana, bila msaada wake hawezi kufika. Najipa moyo hima, Mwokozi aweza kunishindia haya yote. Tashinda kwa imani na yaweza mambo yote kwake anitiaye nguvu. Ai, la, la, si njia rahisi. La, la, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito hurahisisha. Nakataa, la, la, si njia rahisi. Nimepoteza vitu vingi kuifuata njia hii, kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito hurahisisha. Nakataa, haiwezekani kirahisi, haiwezekani kirahisi. Nimepoteza mtoto, nimepoteza mtoto, si njia rahisi kamwe. Bila yeye, bila yeye hawezi, bila yeye hawezi. Nimepoteza ubinti wangu ubinti wangu Tembea na Yesu, yeye hurahisisha hiyo safari. Ni kwa msaada wake tu tunaweza, kwa msaada wake tu, peke yetu hatuwezi.